Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. I want to remind you there's a scammer using my photos on Facebook. Anaitwa Nelson Kiplagat. Saa zingine anaweza tumia namba yenye imerejista na Mary Mogeni, Mary Chebet. Be very careful, guys. Namba yangu inaanza na 27 inaisha na 30. So ninataka kuambia watu kila siku, I not be tired of sharing this information. So kuna wale watu wenye wamesahau kitu iliwapeleka Gulf countries. Ikiwa unaenda Gulf countries, respect yourself. Kama umeenda kufanya kazi, uende ufanye kazi, urudi nyumbani. I think mumeona huyo msichana mwenye amekatwa katwa kama mboga. Sijui ni kuku ama ni nyama ama ni sukuma. Kwa sababu aliamua kulala na bosi wake. Hakuna mwanamke hayuko jealousy. Ni kupoteza mwelekeo. Kama umeenda kufanya kazi Gulf, usikubali kutumika vibaya. In many cases, nikifanya show ya mshene, nimeonanga watu wanasema, oh, Waititu wanakuja penye nimelala nawasha lights. Saa zingine unapata ametangulia kwa kitanda yako, saa zingine anakufuata kwa bafu. Na watu wengine hawajui kujicontrol, mtu anaamua kugive in. Ule msichana aligive in and umeona kenye imefanyika. That video is so traumatizing. Guys, respect yourself. Stick to your lane as a maid. Period. Stori zingine ya kulala na Waititu, kulala na watoto wao is a no. Lakini ni aibu sana ukipata tu umekatwakatwa kama mboga, familia yako inaambiwa ulikuwa kwa kitendo fulani. Wanawake au mabosses hawawezi allow ulale na bwana yao. Na wewe ujaenda kulala na bwana, umeenda kufanya kazi. We need to respect ourselves, ladies. Wale wenye wanafanya kazi Gulf, tafadhali jiheshimu. It will cost you nothing. Kama huwezi funga miguu yako for 2 years, afadhali ubaki nyumbani, you make flowers from home. Thank you.